Matumizi mazuri ya wakati wa likizo ni moja kati ya siri kubwa ya mafanikio mazuri ya wanafunzi hasa wa advance. Kumbuke muda ambao tunasoma advance ni miaka 2, lakini in reality miaka 2 huwa haifiki. Mle ndani kuna likizo. Na advance ni masomo ambayo tuseme yanakuwa yako compressed, yana mambo mengi muda mchache. Kwa the moment ambayo mwanafunzi anakuwa anaitumia vibaya likizo, anakuwa ametengeneza mwanya mkubwa wa yeye kufeli. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya wanafunzi wanavyokuwa wanaona nyumbani, I mean wanavyokuwa wanaona shule mambo yamebana, wamesoma, wako busy, wengi wao wanapanga mipango sasa ya tusemaje, yani kwenda sasa nyumbani, kwa nikifika nyumbani nitaangalia TV, nitakuwa na enjoy mechi kama ni vijana wanasoma boys, nitatafuta girls hivyo. Sasa ule muda ambao wanakuwa wanapanga kuspend holiday na vile ambavyo wanakuwa wanapanga kufanya starehe, ukumbuke brain inakuwa inashughulika na vitu ambavyo vitakuwa only necessary by that time. Kwa as long as huyu mtu atakuwa anapanga kuspendi muda zaidi katika starehe na vitu vya hapa na pale, ule muda wote brain itakuwa inaendelea kusahau vitu vya shuleni. The moment anatoka nyumbani anarudi shule ili sasa akaanze kwenda kupambana tena yale mambo ya shule, anajikuta huko kwenye mtihani mgumu sana wa kuanza kuyahandle, kuyabeba na kutembea nayo. Sasa siri hapo imekaaje? Siri imekaa kwenye from the day unafika tu nyumbani, kwanza tafuta tuition nzuri. Tafuta tuition nzuri. Na Dr. Mlelwa Lectures sisi tunauza vipindi online kwa gharama ambayo ni ndogo na kwa ufundishaji bora ambao hakuna mahali ungeweza kupata tuition ya aina hiyo. Sasa kinachofanyika sisi tunafanyaje? Kwa sababu mimi ninayekwambia ndo ambaye ni miongoni mwa wanafunzi ambao nilikuwa natumia vizuri likizo. Mimi nilikuwa physics ndo ilikuwa ni somo ambalo shule kulikuwa hakuna walimu, lina changamoto zaidi. Nilikuwa nasoma physics tuition. So nilichokuwa nakifanya nilikuwa nachagua topic zangu ambazo nitasoma, labda nitasoma heat na wave. Nikishachagua hizo topic nitazisoma, nitasolve maswali. Nikirudi shule sasa, pia hizo nilikuwa nasoma tuition, nikirudi nyumbani naweza nikawa nasoma organic chemistry, nasoma nini, najisomea mwenyewe. Kwa hiyo kitu ninachokuwa nakwambia hapa ni kwamba usipotumia vizuri likizo, wewe kufaulu vizuri advance sahau. Wengi wanatumia likizo kuspendi, na unapotumia likizo kuspendi tayari you are lost, hapo tayari umepotea. Kwa sababu gani? Ule muda ambao utakiwa kuutumia kuspendi kwenye kile unachokiita starehe, ule muda ulitakiwa utumie kusoma.